Naweza kusema hii ni part 2, interview ya pili, kwa sababu kwenye sehemu ya kwanza umetazama nilivyokuwa nikizungumza na Triple RNZ. Hawa ni vijana ambao naweza kusema ni zao la DJ G-LOVER, au sio? Umewasikia na umeona kuna wamekuonyesha wimbo wao kidogo, na pengine umeshasikiliza baadhi ya nyimbo ambazo tayari nimeshakuwekea hapo kwenye hiyo interview. Kwenye description pale kuna link ambayo imekupeleka moja kwa moja kuweza kusikiliza na kutazama nyimbo zao pia. Brother G, habari yako bwana?
Habari salama.
Mimi nasema ni heshima sana kwanza kukaa na wewe hapa, kwa sababu nyinyi ni miongoni mwa brothers ambao mmekuwa kwenye industry na mmeshafanya vingine vingi sana vikubwa behind huko na vingine vimeonekana pia.
Ndio, ndio. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Huko lini I mean huko Tanzania tangu lini hapo?
Nipo Tanzania. Kama kutoka nje unatoka na unarudi, lakini nipo Tanzania muda mrefu, lakini kwa sasa hivi zaidi nakuwa niko Zanzibar.
Okay.
Yeah, ndo base yangu.
Na okay, kwanza hongera kwa watoto, maana naona uchangamfu lakini pia talent zipo na nini, na wewe mwenyewe naona umekuwa unaona wanavyokuongelea wako proud kwamba umekuwa unawasupport na nini kuhakikisha kwamba talent zao zinaenda na wanafanya kile ambacho kinakuwa bora zaidi.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Asante.
Umeliwezaje kwanza kuja na wazo la kuorganize watoto na kuwa push kufanya kitu kama hiki?
Kikubwa zaidi kwa sababu mimi kama mimi huwa napenda sana kuweza kufanya kazi na watoto ama vijana ambao bado kabisa hawajawahi kufanya kitu chochote kupita vipaji vyao. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nakiona, wao pamoja na wazazi wao walikuwa na post video zao wakiwa wanacheza tu ngoma za wasanii wengine wanaweka kwenye YouTube. Sasa nikawa na kila wanavyoweka nikawa naangalia angalia sasa, hapa kuna kitu hapa, kwa nini tusi organize kitu kuweza kufanya waje Tanzania, kama ni Zanzibar au Dar, ili tufanye kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kilichofuata hapo ni kwamba tukawa tumeorganize, tumepanga vizuri, japo wazazi wao walikuwa wako tayari, wako happy, lakini pia na wao pamoja na wenyewe watoto walikuwa na wasiwasi, tutakavyokuja studio tutaweza, kwa sababu hawajawahi kabisa kuingia studio kufanya chochote.
Yeah.
Only wao walikuwa wanacheza tu ngoma za wasanii wengine.
Okay.
Kwa hiyo kilichofuata baada ya kuja Tanzania, tuka arrange kwenda studio, na kazi ya kwanza ilikuwa ya wasiwasi kidogo, na tulitumia muda mrefu sana kwa sababu wao wanaongea Kiingereza, alafu wanakuja hapa wanaambiwa wafanye ngoma ambayo ni ya Kiswahili, japo kidogo ngoma ya mwanzo tulichanganya na Kiingereza kidogo, lakini Kiswahili kilitawala.
Yeah. Okay. Ya Kiswahili. Yeah.
Na walivyokuja ilikuwa ina maana wafanye wawili, unaona, kama sio watatu, umeelewa kama hivyo.
Okay.
Na Rihanna yeye ilikuwa asiwepo katika group, yeye alikuwa ni tofauti kabisa.
Oh. Okay.
Kwa hiyo lakini baada ya kufika studio, wakati wanaingiza ingiza sauti, tukaona kama kuna kitu kina miss kwa wao watatu, kwa sababu wao mwenzao yuko UK, ambaye ndo katika Triple R N Z ndo kuna ZN ndo Z.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo tukaambia kwa nini Rihanna usijaribu na wewe? Kwa hiyo alivyojaribu tukaona da kitu kime pop up hapo hapo.
Imekubali.
Yeah, kwa hiyo ikabidi sasa tubadilishe tena jina.
Yeah.
Mwanzo ilikuwa ni Triple R,
Yeah.
ilikuwa ni Double R and Z, umeelewa?
Okay.
Baadaye tena ikabidi sasa, kwa sababu wote hawa majina yao wanaziona R, ikabidi iwe Triple R.
R R, yeah. Triple R. Okay.
Yule mwingine Z ikawa Triple R and Z.
Yeah.
Ya ndo kazi tukaanza kufanya hapo rasmi. Yeah.
Okay. Wewe ni CEO wa G Records pamoja na I mean na Sharobaro Records.
Yes.
Tunafahamu Sharobaro na G Records wasanii wengi wakubwa wameshapita hapo muda mrefu sana, na wengi wana majina makubwa hapo sasa hivi na wanafanya vizuri. Watu kama kina Alikiba, kina Diamond na watu ambao walishawahi kupita kwenye muziki. Tuzungumze kuhusu muziki wa sasa hivi. Nimekutana na malalamiko mengi sana. Ma producers wengine pia wameongea huko na wadau wengine wa muziki wameongea kwamba game yetu sasa hivi imefika katika level kwamba watu of course imekuwa ni kama trend, sio mara ya kwanza wala huu sio mwaka wa kwanza.
Ndio. Okay.
Wasanii wetu mara nyingi wamekuwa wakifanya muziki ya kufuata upepo na vitu kama hivyo. Mfano mzuri sasa hivi AMAPIANO zinalia sana Tanzania. Unavyoona vitu kama hivi, kwako wewe nini kina click kichwani?
Mie kwangu mimi unajua, kama ukiniuliza kitu kama hicho, kwamba mimi kwanza ni professional DJ. Umeelewa? Napenda muziki wowote.
Yeah.
Umeelewa? Hata hiyo muziki ambayo ilikuwa inafanyika mwanzo au ambayo sasa hivi haifanyiki, vingi tumegeza.
Yeah.
Hata ukisema hip hop, hip hop tumegeza pia. Umeelewa? Watu walikuwa na rap Kiingereza hapa.
Baadaye watu wamebadilika, wana rap Kiswahili.
Yeah.
Kina Saleh Jabir, kina nani wameweza kubadilisha nini, watu wanaweza kurap Kiswahili.
Mhm.
Tukaja kwenye kuimba, umeelewa, watu wamefanya zouk. Zouk ilikuwa sio mziki wetu, watu wakafanya, umeelewa?
Yeah.
Kazi nyingi sana watu wamefanya raga, dancehall.
Mhm.
Mpaka kuna wasanii wengine walikuwa wanajiita ni mabingwa wa dancehall, kina Duli, kina nani, kina nani.
Yeah.
Kwa hiyo kila mziki ambao unakuja, mtu kama anajifikiria kufanya, kama unamuongezea kipato na unamuongezea mashabiki, why not?
Mhm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikaja amapiano ikaondoka, ikaja kitu kingine, vilikuja kwaito, zilikuja nini, vitu vingi sana vimekuja, watu wamefanya, wamehama, baadaye wanafanya vitu vingine, umeelewa?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtu anaangalia soko linahitaji nini, umeelewa?
Yeah.
Huwezi kumpa lawama sana mtu, japo ni kweli kwamba lazima tuwe na kitu chetu Tanzania, japo jina tumeshalitengeneza kwamba kuna Bongo Flava, umeelewa?
Mm.
Lakini pia wakati mwingine sio tunajisahau, lazima tukae tunafikiria kwamba why tumeita Bongo Flava, ni kitu gani special ambacho kimefanya mziki ukaitwa Bongo Flava.
Mm. Mhm.
Ina maana ni bongo, ina maana unazungumzia ubongo, na flavor ni flavor tofauti.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo lazima hicho tusikipinge na tusijisahaulishe, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo mtu anatumia ubongo wake kutengeneza flavor tofauti tofauti, unaelewa?
Mhm.
Kuna ngoma nyingi sana zilikuwa mwanzo watu wengine walikuwa wanachanganya na ngoma za makabila.
Yeah.
Tulishuhudia ngoma za zamani nyingi sana, sijui Manunga Embe, sijui nini nini, ngoma kibao za zamani ambazo watu walikuwa wanajitahidi kubalance kwa tofauti.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani tusikae labda kulaumu labda kwa wasanii, labda kuna kitu kinapotea nini na nini.
Okay.
Tuangalie kwamba sasa hivi soko linahitaji nini, kwa sababu ilivyokuwa kuna wakati watu wasema oh, watu wanafuata Wanaija sijui na nini na nini, lakini pia kumbuke kwamba pia Wanaija pia walishatugeza sisi Bongo Flava.
Mm. Yeah. Mhm.
Kuna ngoma kibao ambazo kuna wakati ulikuwa ukisikiliza unaona kabisa hii ni sound ya Bongo Flava, lakini pia wale walipita pia, umeelewa?
Mhm. True.
Kwa hiyo mimi nadhani tuachie tuache soko liwe huru na nini na nini, lakini nachoweza kusema ni kwamba kwa wasanii wenyewe
Mm.
wasijisahau, kwa sababu sasa hivi unaona kama watu wamejisahau kwamba labda mimi na Instagram page yangu labda na follows watu wengi, watu wananifollow, labda naweza nikajipromote mwenyewe, watu wakaangalia kazi zangu, labda nikapromote watu wakanunua, wakaangalia view kwenye YouTube au nini, umeelewa?
Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini tusijisahau, unaona kwamba kuna kitu kinakwenda kwamba tunasahau media.
Mhm.
Media houses kidogo zinakuwa kama zimesahaulika.
Sure.
Ukiangalia kwenye radio au TV au nini, ndio maana hata kama unavyoona online TV nazo zimepata nafasi kwa sababu watu wapo zaidi huko kwenye YouTube na nini na nini, watu wanaangalia.
Mm. Yeah.
Lakini nachothubutu kusema ni kwamba wasisahau media houses, kwa sababu ni kitu ambacho ni bora zaidi na kitu yani kokote kule worldwide, hata kama kuna online radio TV ngapi, lakini zile ambazo zipo kama zipo ni muhimu sana katika mziki wetu.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukijisaulisha kwamba bwana sina haja bwana kupeleka kazi yangu labda,
Yeah.
haileti picha nzuri.
Kweli.
Wakati zamani tulikuwa tunahangaika kwamba unatoa ngoma unapeleka kwenye media, watu wanaitambulisha, watu wanaisikiliza, wanapata kujua. Sasa hivi mtu kwenye mitandao mtaona kama mimi ndio nimemaliza, nikiweka kwenye Instagram yangu, nikiweka kwenye YouTube, umeelewa, watu wanaangalia, watu wanafanya nini, anaona mtu amemaliza.
Mhm. Yeah.
Lakini mimi nachothubutu kusema kwamba si sawa kusema kweli, yeah.
Mhm. Mm. Kuna kipindi ilikuwa malalamiko, na hili ni swali zuri kwa sababu liko katika area yako as a DJ. Wakasema kwamba ma DJ ndo sometimes wamekuwa kama wanatengeneza labda tune hii labda iende sasa hivi, tune hii isikilizwe sana na nini, kwa sababu mashabiki wanasikiliza miziki ambayo inachezwa redioni, inachezwa club na maeneo mengine, na wanaocheza hii miziki ni DJs, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani ilikuwa ni sawa kuwalaumu DJs kwa maana kwamba kuna kipindi labda walikuwa wanaupa nafasi sana muziki fulani?
Hapana, hapana, ndo like I said toka mwanzo ni kwamba kuna vitu vingi vilipita.
Mhm.
Sisi kama ma DJ wa Kongwe tushapiga ngoma nyingine nyingi tu kabla hata hatujaja kwenye bongo hip hop mpaka bongo flavor.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unaelewa, tulikuwa tunapiga muziki wa nje, tulikuwa tunapiga bolingo, tulikuwa tunapiga muziki mbali mbali, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sidhani kwamba mtu unaweza kumlaumu DJ, sababu DJ pia anaangalia mashabiki wangu ambao wamekuja kwenye club
Yeah.
Wanataka nini?
Wanataka nini? Umeelewa? Sometimes hata nikuibie siri. Sisi zamani wakati tunapiga club, let's say kama wakati tuko labda club Billicanas au club nyingine nyingine wakati za zamani zipo. Unaweza unaenda zako club, umechana nywele zako vizuri.
Yeah.
Lakini asubuhi unarudi nyumbani ukijiangalia kwenye kioo nywele zimetibuka.
Okay.
Sasa unaweza ukawa unajiuliza, hivi ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi mpaka hizo nywele zimetibuka? Labda headphone kuvaa au ni kitu gani au kitu gani? Lakini ukichunguza ni kwamba ni mashabiki.
Okay.
Wameingia watu 1500 kwenye club. Alafu wote hao uwafurahishe, waenjoy kwa choice yako wewe ambao umewasoma wao kwamba wao leo hawa wanahitaji nini.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Ndio kitu ambacho kinakufanya wewe hata hizo nywele zinakuwa zimetibuka, kwa sababu kama akili inatumika zaidi.
Kweli. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu watu wakikaa pembeni, unajiona kwamba mimi kweli nafanya kazi au vipi? Kwa nini watu napiga mziki alafu watu wamekaa pembeni? Umeona? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ma DJs wanafanya kazi kutokana na watu wanataka nini.
Yeah.
Mtu kaja katoka zake nyumbani, amekoga, ameenda kununua nguo, ametia perfume, sijui amefanya nini, amechukua taxi, anaenda club.
Anataka kuja kuenjoy. Yeah.
Yaani unajua lazima ukae watu 1500 wamefanya kama hivyo, yani wamekuja club. Alafu vipi una let down kwamba labda ukae kwamba tupige labda kitu fulani kwamba ulazimishe. Haiwezekani. Na Tanzania ni sisi tumebarikiwa kwamba yani kama yani mtu ambaye anakuja club au msikizaji kwenye radio au TV anaangalia, yani wanakuwa na choice ambazo zinaweza kuwa tofauti.
Yeah.
Kama unakumbuka zamani inaweza kutoka album ya msanii kutoka Marekani, let's say labda Eminem au nani au nani, unaelewa? Album imetoka, lakini katika album mle mle single inaweza kuwa tofauti, lakini kuna ngoma iko kwenye album ikaja kupendwa na mashabiki, wewe hata hujategemea.
Kabisa.
Umeelewa? Mtu anakuja club, bwana ngoma fulani. Sasa unakaa unajiuliza, hii ngoma iko kwenye album, huyu mtu ameipendea vipi wakati kuna single ambazo zinapromotiwa inavyotakiwa.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Tanzania kuko tofauti. Na unaweza mtu anatoka nje akaja Tanzania akaona watu wanacheza club, mbona hii ngoma gani? Ya nani? Mtu anakaa anajiuliza, katoka nje lakini mtu hajui ngoma hiyo ni ya nani.
Sure.
Umeelewa? Japo siku hizi kidogo inasaidia, mtu akiingia kwenye Shazam nini anajua kwamba hii ngoma fulani, lakini zamani ilikuwa kitu kama hicho hamna.
Hii ngoma fulani. Yeah.
Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba haina haja kuwa na lawama kwa ma DJ.
Okay.
Tuwaachie wafanye kazi yao. DJ yeye anachojisikia kwamba hichi kitafurahisha mshabiki wake anapiga. Sababu mbona kwenye klabu tulicheza sisi mpaka taarab, tulicheza sijui yani ngoma nyingi tu ambazo za ajabu ajabu zilichezeka club.
Okay. Yeah.
Mpaka mtu akawa anajiuliza kwamba hii inakuwaje kwamba klabu napiga labda ngoma fulani za kizungu, napiga hivi madanso manini, alafu katikati unaweza kusikia taarabu, unaweza kusikia mchiriku.
Yeah.
Kipindi kile nilipigika club,
Kabisa.
hata kwaya, umeelewa?
Sure.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe bwana, naona ni ngoma ambazo zimelia sana klabu pia.
Kabisa, yeah.
Yeah, na watu wana vibe na nini.
Kabisa kabisa.
Okay. Unaona kwamba haya malalamiko ambayo yanaendelea na watu pengine hii mindset walionayo kuamini kwamba hivi inavyofanya, kama nilivyosema lawama za ma DJ, pia wengine kuamini miziki mingine kama inaua muziki wa Tanzania na nini. Unadhani zina athari yoyote kwenye game kiujumla?
Kwa kweli huwezi kuweka vipi kwa balance vipi, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu kila kitu kinakwenda chenyewe kama kilivyo, umeelewa? Leo unaweza ukaamka asubuhi ukakuta kitu kimebadilika kabisa, umeelewa? Na labda unaweza kumzungumzia DJ, unaweza kumzungumzia mshabiki, anaweza akabadilisha mtu wakati wote, upepo ukabadilika, umeelewa? Ni kama vile sasa hivi hapa tunavyozungumzia kuhusiana na amapiano, ni kitu ambacho kipo, lakini mimi na uhakika kabisa kwamba kuna wakati kitaondoka na kinaweza kaja kitu kingine kabisa, umeelewa?
Yeah. Sure.
Sasa katika kuokoa labda mziki wetu wa Bongo Flava, lazima tukae tujitathmini. Bongo Flava sisi yani ni jina au kuna kitu fulani ambacho ni Bongo Flava? Ni Baibuda, mziki wa Baibuda au ni kitu gani? Umeelewa? Lazima tukae kwanza tujijue wenyewe kwanza.
Yeah.
Sisi Bongo Flava ni mziki, yani ndo upi yani Bongo Flava? Umeelewa? Wakati jina tayari lishajielezea. Unaona flavor ni flavor tofauti tofauti, lazima tukae tukubali.
Ladha za bongo. Yeah.
Kabisa. Kwa hiyo usione mtu kwamba Let's say kama hawa watoto Triple R NZ, ukisikiliza kuanzia ngoma yao ya kwanza iliyotoka mpaka sasa hivi wamefanya flavor tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Ukisikiza ngoma zao zote ni flavor tofauti. Mpaka sasa hivi wamekuja kwamba wanataka kutoa hiyo amapiano.
Amapiano, yeah.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu wamejaribu na wameweza.
Mhm.
Sasa kama mtu mwingine anataka kujaribu kufanya type ya muziki tofauti, why not?
Mhm.
Mwache afanye. Akiona kwamba watu hawapokei vizuri, si ataacha mwenyewe.
Yeah.
Lakini akiona kwamba watu wanapokea vizuri, ndio maana unaona kwamba wasanii wakubwa sasa hivi mtu anaachia tu amapiano hii, anaachia hii wiki mbili tatu mtu anaachia ngoma hii.
Yeah.
Kwa sababu ndio flavor ambazo club watu wanacheza, wanaimba club, majumbani pia, umeelewa?
Mhm.
Sasa why not bwana? Kwa hiyo kama nataka tuokoe muziki ni labda tuwe na kitu fulani chetu, ni vitu tu vya kukutana na kuweza kuyapanga haya mambo.
Mm. Okay.
Hatujakuwa too late sana.
Yeah.
Umeelewa? Kuanzia serikalini, wadau kama sisi wakongwe wa zamani, wasanii ambao wako on top sasa hivi, umeelewa?
Mm.
Na watu tofauti tofauti. Unajua kuna watu ambao wamekaa pembeni, unajua wanakaa wanaangalia.
Yeah.
Sio kwamba wamesusa labda kwa nini, lakini kuna wengine yani roho inauma ile kwa game inavyokwenda.
Mm.
Sio muziki ambao unafanyika, yani game inavyokwenda.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mawasiliano mazuri between wote wadau ambao nimekutajia,
Mm.
wanaweza kuokoa sanaa ikarudi kwenye barabara yake ambayo iko fresh. Kwa sababu kuna wakati fulani nilikuwa nafanyia interview kwenye kituo kimoja cha radio.
Mm.
Kuna vitu ambavyo nilivizungumza, na wakati ule Mheshimiwa Abbas ndo alikuwa ndo msemaji wa Ikulu na nini kama hivyo.
Mm. Mm.
Baada ya kusikia yale mahojiano alikuja mpaka kwenye kipindi, na tukawa tumezungumza vitu vingi sana katika kuokoa hii sanaa, na vingi kusema kwamba labda tukutane na nini na nini, japo haikuwezekana mpaka leo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na tukazungumza vitu vingi sana. Wengine tukatoa idea kwamba mziki huu unapokwenda, mbona hatuna library yake?
Yeah.
Mnaelewa?
Hatuna kumbukumbu yoyote. Mm.
Sasa hivi wewe unakaa labda unamcheki mshikaji, bwana, bwana una ngoma fulani ya zamani ya Professor J au ya Kwanza Unit au ya nani, vitu havipo.
Mm. Mm.
Ina maana watu wanavyo mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Je, vile vitu vikipotea, tuna library gani yetu ya muziki?
Kabisa.
Je, kina Mbaraka Mwinshehe au kina nani tutapata? Ina maana library hiyo kwenye radio za zamani, Radio Tanzania au nini na nini.
Mm.
Je, vikipotea, vikifutika au vimeibiwa au nini, inakuwaje?
Kweli.
Tunakwenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo pia tulizungumza katika kuokoa muziki.
Mm.
Lazima tuwe na music library ya muziki wa Tanzania.
Sure.
Hata hawa vijana wadogo walitakiwa kwamba wanakuja kufanya muziki Tanzania, au wengine wasanii hapa hapa wadogo ambao wanataka kufanya muziki, ambao wanasoma wanajielewa, wanaweza tu kwenda kwenye library, mtu akasoma muziki ambao upo, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu kila kitu kipo. Kwa hiyo mtu akachukua ngoma hii akaisikiliza, au kuna vitu fulani akapitia, mtu kaweka biography yake au nini, umeelewa?
Yeah.
Vitu kama hivi pia vinaweza vikaokoa muziki.
Mhm. Okay.
Yeah.
Na nataka nifahamu kutoka kwako, kuna plani yoyote, kwa mfano kama sasa hivi umeanza na watoto wa Triple RNZ, kuna plani yoyote ya kuongeza either vipaji vingine vipya, kuvinyanyua, kuvisogeza kwenye muziki na nini?
Kwa sasa hivi niko kusema kweli nimebase sana na wao.
Okay.
Japo kuna wasanii wangu ambao ni wa zamani, wengine wanaendelea kufanya muziki na still bado kwamba akitaka kutoa ngoma lazima ni dadi, hebu sikiliza hapo, unaionaje ngoma?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Yeah, itanifikisha mjini au vipi au vipi au vipi?
Okay.
Mtu anaweza kutumia ngoma zake 10, 5 na nini na nini. Kwa hiyo hizi kazi za kuweza kusaidia wasanii wengine bado nazifanya sana, kwa sababu G Record tumefunga, lakini Sharobaro wanaendelea kurekodi ipo.
Mm. Okay. Ipo. Mm.
Kwa hiyo naweza nikaenda nikasikiliza. Kuna vijana wengine ambao kama kina Aloname, kina nani, wote wamepita kwenye G Record, kuja kuwa maproducer sasa hivi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo naweza nikazunguka studio nyingi tu, na naweza nikaenda, bwana mdadi sikiliza hapa hii bwana na msanii wangu huyu, au bwana meneja yake fulani, hebu sikiliza hapa, labda unaweza kutoa maelezo gani, je tunaweza tukafanikiwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi niko na Triple RNZ, lakini kwa baadaye nafikiria kwamba G Record labda nirudishe tena.
Mm.
Na vile vile kuna kitu kingine ambacho nafikiria ni kuhusiana na hao kwamba Tunaweza tukafungua studio ikawa ni ya kwao, tukatafuta na jina jingine, lakini ikawa ni ya kwao na wao kama wao wasaidie, kwa sababu itajengwa kwa Zanzibar, itatengenezwa kwa Zanzibar, isaidie vipaji vya Zanzibar ambao wanaweza kuimba, ikiwa ni watoto, ikiwa hata ni mkubwa, lakini mtu ana kipaji lakini hapati nafasi sehemu kwenda kufanya mziki na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vya kuweza kufanya
Yeah.
kwa wakati huu ambapo ndo tunajipanga panga. Kwa hiyo G Record tunataka kuirudisha, na pili pia studio nyingine ambayo itakuwa maksusi kwa ajili ya kwao, na tutatafuta jina jingine na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana brother, mimi nakutakia kila laheri na najua wakati mwingine utapata time tutaongea mengine mengi sana kuhusu muziki na masuala haya ya DJ na vitu vingine.
Kabisa. Yep.
Naitwa G-LOVER, mimi naitwa Chris Favors. Asante kwa kutazama and see you guys next time.